Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Father Vincent Julius Kiondo, ni kasisi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Siku ya leo tukiwa tumesimama katika wazo kuu katika mwaka huu kama St. Albans, karibu na wewe Mungu wangu. Tuzidi kumkaribia Mungu katika maisha yetu, hasa kumpelekea haja za mioyo yetu. Na kabla tujaanza somo letu la leo, na tuombe tafadhali. Mwenyezi Mungu Baba, utupae chakula cha kila siku. Asante kwa ajili ya wema na baraka zako katikati yetu. Ukaonekane Mungu katika kila jambo katika mioyo yetu na maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunapokwenda kutafakari maandiko haya, tunaomba wema wako na baraka zako zikazidi kutawala katika jina la Yesu. Amen. Katika siku ya leo tunaangalia namna ambavyo matendo makubwa ambayo Mungu aliifanya katika maisha ya mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo ameishi na mitume wake katika miaka yote, katika kipindi chote ambacho alikuwa nao, hao wanafunzi bila shaka walijifunza mambo mengi. Hao wanafunzi waliona imani kubwa ambayo Kristo alikuwa nayo katika maisha yake. Hao wanafunzi wakaona miujiza mingi mikubwa ambayo Yesu Kristo aliifanya. Na sehemu nyingine pengine hawakuweza kumwamini, pengine Yesu angeweza kuponya na kufanya jambo hili, lakini sio hili. Tunaona wakati wanafunzi wa Yesu Kristo wanavuka kwenda ng'ambo ya pili wakiwa katika ile boti, kuna jambo hapa katikati lilitokea, msukosuko mkubwa sana. Wakamsahau Kristo kwamba yuko ndani yao, wakaanza kutoa maji kupunguza ile gharika ambayo pengine ingeweza kuwapata. Mwishoni wanakumbuka kabisa ya kwamba yupo Kristo, hebu tumwamshe. Na wakaja wakamwamsha Kristo, wakasema, Bwana mkubwa, tunaangamia, tuokoe. Katika maisha yetu mengi yaliyojaa shida na taabu, mara nyingi sana mioyo yetu imekuwa ikizongwa zongwa na ikipigwa na dhoruba kubwa, na saa nyingine hata imani zetu kutetereka, kwa sababu kuna vitu tunavyovipitia vinatuondoa sisi katika imani yetu, vinatuondoa sisi katika kumwamini huyu Kristo, vinatuondoa sisi katika kuamini ya kwamba Kristo ana uwezo wa kutuliza dhoruba hii. Wanafunzi walilia wakaomboleza, tuokoe Bwana, tuokoe. Dhoruba ilikuwa ni kubwa na msukosuko ulikuwa ni mkubwa. Lakini katikati ya dhoruba walikuwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo akanyanyuka baada ya kuamshwa na kutuliza dhoruba ile. Na wanafunzi wakajiuliza wakasema, huyu ni mtu wa namna gani? Hata dhoruba inamtii. Tunaona namna ambavyo hawa wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa na Kristo, lakini hawakufahamu uweza mkubwa wa Mungu ambao pengine ungeweza kufanya mambo makubwa katikati ya maisha yao. Na ndivyo Wakristo wengi tulivyo. Tunamfahamu Kristo, tunafahamu uweza wake, lakini hatuuamini. Wanafunzi wa Yesu Kristo, Yesu alivyoondoka kwenda juu mbinguni, alizungumza neno hili ya kwamba ninakwenda, lakini nitawaletea msaidizi. Wale wanafunzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya yule Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yuda yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa wanafunzi wangu. Akishawajilia huyo Roho Mtakatifu, mtakwenda na kuhubiri Injili huko katika hizo sehemu. Na Yesu Kristo akafanya ile iliyokuwa ahadi, akawashushia Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, wakanena kwa lugha. Wakaanza kushangaa watu ya kwamba watu hawa wamejazwa nguvu za kuweza kumtumikia Mungu. Lakini baada ya pale, baada ya kupokea, sasa tunazungumza misukosuko ambayo walikuwa wanaipitia mwanzo, namna ambavyo imani yao ilikuwa imetetereshwa kwa sababu ya mambo na misukosuko ambayo waliipitia.
Na hapa tunazungumza pia walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu, hofu zikawashika. Hofu zikawashika. Watu watatuonaje tunamtumikia Mungu? Watu wataanza kutucheka kwamba Yesu wenu hampo naye tena katika maisha haya. Lakini Yesu, maana yake kubwa ya kumleta Roho Mtakatifu, awe msaidizi, awe mwalimu, awe kiungo kikubwa kati yao na Mungu na mambo mengine mbalimbali. Wao hawakujua hilo. Lakini wape nguvu pia ya kwenda na kutumika, kwenda kuwahubiria wengine habari njema, kwamba kwa akili zao na mawazo yao wasingeweza kufanya vitu hivyo. Na Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza, maandiko yanatuambia baada ya dhoruba na ghasia kali iliyowapata katika kipindi kile, wakaanza kutoka kwa sababu dhoruba ilishawakamata na wauaji wa Kristo ilishakamata, na watu wakaanza kuogopa, na wao wakaanza kuogopa na kuanza kutawanyika na kwenda kumtumikia Mungu. Ndugu yangu, usisubiri ghasia zitokee katika maisha yako ndipo umtumikie Mungu. Tamani ndani ya moyo wako kwamba kuna haja ya kutumika, ndani yako kwamba kuna haja ya kumtafuta Mungu, kuna haja ya kumlilia Mungu. Wakati wa shida na mateso kuna haja ya kumtafuta Mungu. Wakati wa kulia na kuomboleza kuna haja ya kumtafuta Kristo. Muamshe, upo naye katika safari hii. Muamshe, amekupa nguvu ya kwenda kuhubiri Injili. Muamshe, amekupa uweza wa kuweza kusimama na kuwaeleza wengine habari njema za huyu Yesu Kristo. Na baada ya pale wakafanya kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye. Ndugu yangu, upo uwezo mkubwa sana wa Mungu unaotenda kazi ndani yetu. Sisi tunaweza tukawa tuuone, lakini Mungu anajua ameweka uwezo ndani yako. Mara ngapi umekata tamaa na Mungu bado anaendelea kukupenda? Mara ngapi umeshindwa kuelewa kabisa Mungu amekupa nguvu za Roho Mtakatifu, na umekuwa katika mara hizo kuliharibu hekalu la Roho Mtakatifu kwa kufanya mambo yasiyofaa na anasa mbalimbali. Mungu anatuambia siku ya leo kwa sura ya tofauti kidogo, ya kwamba walipojazwa Roho Mtakatifu, Mungu alitamani kuwaona wakisimama katika kumtumikia yeye. Mtumikie Mungu kwa fedha na mali zako. Mtumikie Mungu kwa hali ulionayo. Mtumikie Mungu hata kama unapitia katika shida ya aina yoyote. Mungu ni mwaminifu sana, hawezi kukuacha. Mungu akubariki sana na tuombe. Baba, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa Bwana ulimtuma mwana wako mpendwa Yesu Kristo aje duniani kwa ajili yetu. Asante kwa kuwa Mungu wewe ni mwaminifu sana na wa haki. Mungu, tunakuja mbele za uso wako e Bwana muda na wakati huu. Tutazame wajori wako. Umetupatia nguvu ya kuweza kukutumikia. Endelea kutupatia uweza wako pia. Endelea kutupatia uweza na baraka zako katikati yetu. Ukatuponye na ukatuimarishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.